Je, unasubiria ustaafu ndio uanze kufanya project? Unasubiria ustaafu ndio uwekeze? Unasubiria ustaafu ndio uanze kulima? Kwa nini unafikiria hivyo? Unadhani unastaafu baada ya miaka mingapi? Tunaelewa kabisa kwamba ni miaka 60 huko, miaka 50 na kitu, 60 kuendelea huko ndo unastaafu. Nakumbuka kuna miaka ya Mungu. Unapata stress ya kufanya uwekezaji kwa sababu upo kazini. Unapata stress ya kuchagua zao la kuweza kuwekeza nikiwa kazini. Maana kuna mazao mengi, kuna nyanya, kuna parachichi, kuna mazao mengi. Issue ni kwamba kwenye upande wa tangawizi, tangawizi ni zao ambalo unaweza ukawekeza ukiwa kazini na ukafanya vizuri tu, kwa sababu kwenye tangawizi ambacho unatakiwa kufanya, kuwatumia wataalamu kwenda kufanya survey ya shamba, kuweza kujiridhisha ubora wa shamba, kama shamba inawezekana kwa ajili ya kulima tangawizi. Ukishafanya hivyo, utamwachia mtaalamu kuendelea na mchakato mwingine, I mean kulima hilo shamba, kwa sababu hapo automatic utatumia vibarua au utatumia labda mashine like tractors, labda ng'ombe, inategemea na sehemu ambapo lipo. Baada ya kulimwa ile shamba, utachomoka kazini, tutaenda site, tutaenda kupanda pamoja na mtaalamu wako, tutapanda, tutamaliza kupanda. Baada ya siku 21, mwezi mmoja plus, tangawizi itakuwa tayari imeshaota. Sawa, imeshaanza kuchomoka tayari, itakutana na mvua, itaendelea kukua. Kutoka hapo tutakuwa tunaangalia sasa huduma zingine ambazo ni ndogo ndogo kama vile kupalilia, kama kuna ulazima wa kuweka mbolea if necessary I mean, lakini kama hakuna ulazima. Kwa hiyo ni rahisi kuwekeza kwenye tangawizi hata kama upo kazini kuliko mazao mengine. Kumbuka, tangawizi haina tabia ya kudeka. Tangawizi ikishaota imeota. Tangawizi ikishakubali ardhi fulani, hakuna ile kusema unaenda shambani kila muda, kila muda shambani, kila muda shambani. Tangawizi ambacho labda utakita kufanya uende shambani mara kwa mara, ambapo na penyewe utawatumia wafanyakazi vibarua, I mean, kupalilia, kwa sababu tangawizi haipendi kuzongwa na magugu au majani mengine. Issue iko hivyo. Kwa hiyo zao la tangawizi hata kama upo kazini utaweza kulima hilo zao na utaweza kuvuna. Lakini kingine kwenye tangawizi haitakupa pressure kwenye kuvuna na kutafuta mteja, kwa sababu tangawizi kama hujapata mteja mwezi wa sita, I mean baada ya kuwa unavuna ule muda wa kuvuna, maanake hiyo tangawizi unaweza ukaiacha ukaendelea kutafuta mteja mwezi wa saba, mwezi wa nane, kwa sababu tangawizi ikikaa shambani haiharibiki. Kwa hiyo zao pekee ambalo unaweza ukatamba nalo, zao pekee ambalo utakuwa unapiga story na wenzio ofisini, lakini ukijua kabisa shambani kule kupo safi, tangawizi. Chagua kulima tangawizi. Namba ziko hapo, tupigie simu tufanye kazi. Muda ni huu, mwezi wa 10 sio mbali.